Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-Islami was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du. Ndugu zangu wa Kiislamu popote pale mlipo, na kuhusieni kama ninavyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuhakikishe kila tunalolifanya basi tuwe tunalifanya kwa ajili ya kutafutia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi mambo yetu kuanzia duniani mpaka huko akhera tunakokwenda mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, najua wengi katika wafuasi wetu wako na hamu kubwa sana na shauku kubwa sana ya kusikia kitu kutoka kwetu baada ya kuenea kipande fulani cha video kinachoonesha kwamba kuna mtu ametangaza kutaka kufanya munakasha na sisi, munakasha wa wazi. Ni kipindi cha siku kadhaa, kinakaribia wiki mpaka hivi sasa tokea maneno hayo yawe yanasambaa.
Nimempa mwaliko, nampa mwaliko wa wazi mtoto wa Bachu, ninampa mwaliko wa wazi wazi kwamba sasa imefikia ule wakati kuwa tukizungumza zungumza tu kwenye mitandao kama kupeana ngonjera ni kitu ambacho tunasema hatuna tena wakati huo. Maana yangu ni kwamba nakuomba mtoto wa Bachu ujumbe ukufikie kwamba nahitaji ujipange, nataka tufanye munakasha wa wazi. Ninaomba ombi la munakasha wa wazi, munakasha ambao sasa tutakwenda kuchambua mambo kwa kina ili tuepushe kuwazungusha waumini. Waumini wanapata shida.
Najua watu wangu wamekuwa na shauku sana, hata watu wao wamekuwa na shauku sana kusikia nini tutasema sisi. Je, tutakubali kufanya huo munakasha au tutakataa? Na tukikubali tutakubali katika mazingira gani? Haya najua yamekuwa ni matamanio ya kila mtu katika watu wetu na watu wa upande wao vile vile. Lakini nataka leo insha Allahu Taala ni wakate kiu ndugu zangu wa Kiislamu, wale wa upande wetu na wale wa upande wa pili vile vile, ni wakate kiu ya kwamba hilo jambo mimi nimelisikia na insha Allahu Taala hakuna tatizo lolote kwa sisi kufanya munakasha na huyo bwana au na hao watu wa upande huo. Ndugu aliyekuja kutaka kudhihirisha huu munakasha, sisi tunajua tulipomwambia ndugu yetu kwamba wanaokutuma uje uzungumze mbele za watu, waambie wakuandikie vizuri. Tulimkosoa katika moja ya ibara katika vikao vilivyopita, aliposoma ibara inayosomeka wa aina atithimaru, yeye akasoma wa a'niatithimaru. Hiki ndicho kilichomkera kikamkasirisha kujitutumua.
Waaniyati thimaru, waaniyati thimaru, waaniyati thimaru, wa adina shajaru liljani jana. Haya maneno kama hauko makini unaweza usimwelewe Barzanji alikuwa anakusudia nini, na unaweza ukamkufurisha Barzanji. Na wako watu wengi sana kulingana na kutokuelewa uelewa na taaluma aliyokuwa nayo Barzanji, watu wanafika sehemu wanakufurisha maulidi kwa kusema, mnaona mtunzi wenyewe wa maulidi mkimsikiliza namna ambavyo alivyotunga beti zake zinapishana, zinakufurisha, zinawapelekea watu kwenye shirki, kwa sababu msemaji mwenyewe aliyotunga kitabu anaongea maneno mabaya. Mfano neno hili ambalo nimekuelezeni, amesema waaniyati thimaru. Mfano neno hili ambalo nimekuelezeni, amesema waaniyati thimaru. Mfano neno hili ambalo nimekuelezeni, amesema waaniyati thimaru wa adina shajaru lijani jana.
Sasa tulipomwambia kwamba wakikutuma wakuandikie vizuri, akafanya hasira za mkizi. Hasira za mkizi ni vipi? Hasira za mkizi manake ni kujirusha kwa hasira Kumbe hajui kwamba vile akijirusha ni furaha kwa mvuvi. Utaingia kwenye kidau, mvuvi atakuwa amepata kitoweo kwa wepesi. Kwa hiyo tumwambia hiyo ni furaha kwetu sisi. Kila ukijifanya nataka munakasha, sisi tunasema alhamdulillah. Dua zetu Allah subhanahu wa ta'ala anaziitikia. Umma utakwenda kufahamu ndani ya masaa matatu au mawili ya munakasha, ulimwengu utaelewa mambo makubwa ambayo kwa muda mrefu watu wamekuwa wakibabaishwa na wakifichwa fichwa mambo hayo. Tuna hamu ya munakasha kama huu. Kwa hivyo hii hasira ya mkizi hii, matokezeo yake yatakuwa mazuri insha Allah taala. Na wanadai kwamba wamempumzisha Muhammad Al-Hatimi ili aje yeye afanye huu munakasha.
Uliwahi kuomba wewe munakasha wa wazi na Sheikh Al-Khatimi? Kama kweli ulikuwa ni mkweli, naomba ile nikashi yako, achana na habari Al-Khatimi. Al-Khatimi tumempumzisha. Mimi hapa nahitaji kufanya nikashi na wewe.
Sisi tunajua hakuna kupumzika wala hakuna chochote. Huyu mtu hawezi kufanya munakasha wa uso kwa macho. Kelele nyingi tu kwenye mitandao, kelele nyingi tu akiwa kwenye hadhara za maulidi, watu wamemzunguka. Sisi tunajua kabisa pahala pa uso kwa uso, hoja kwa hoja, unajenga hoja inajibiwa hoja. Hawezi, si msomi. Kwa hiyo asitetewe ya kwamba eti tumempumzisha. Mwambieni aje mwenyewe aseme kwamba jamani, mimi nimedaiwa kufanya munakasha lakini siwezi. Munakasha huu tumemwachia fulani afanye, msimtetee, huyu hawezi. Na sisi bado tunamwambia tunamhitaji, tunamtamani, siku Allah ajalie tukutane naye katika ukumbi hivi, hoja kwa hoja. Sisi tunatetea, yeye athibitishe, au sisi tunathibitisha, yeye atetee. Kwa hivyo nukta ya kusema kwamba tumempumzisha sio kweli.
Uliwahi kuomba wewe munakasha wa wazi na Sheikh Al-Khatimi? Kama kweli ulikuwa ni mkweli, naomba ile nikashi yako, achana na habari Al-Khatimi. Al-Khatimi tumempumzisha. Mimi hapa nahitaji kufanya nikashi na wewe.
Pia amezungumza katika mazungumzo yake ya kwamba wametuma barua ya mwaliko huo wa wazi katika msikiti wetu.
Ili kuzingatia hilo, tayari nimekuja kuandaa barua rasmi ambayo tayari hii ni kopi, barua yenyewe original tayari ameshakuwa nayo mtu. Barua hii itakwenda moja kwa moja katika msikiti wa huyu mtoto wa Bacho. Moja kwa moja barua hii ni ya mwaliko itafika kwa mtoto wa Bacho, ikiwa ni ishara ya kwamba tunahitaji munakasha wa wazi.
Mpaka hivi sasa sisi barua hiyo hatujaipata, au mimi niseme haijanifikia katika mikono yangu barua hiyo, lakini insha Allahu taala itakaponifikia barua hiyo tutaisoma katika kamati inayohusika na mambo hayo, na biidhnillahi alkarim tutaijibu barua hiyo kama ambavyo wametuletea barua hiyo. Na sisi nataka niwatoe hofu tu ya kwamba hakuna tatizo. Mimi ndiyo kiongozi na amir wa kamati. Bila shaka rai yangu itakuwa na nguvu katika kamati, na rai yangu mimi ni kuufanya huo munakasha insha Allahu taala. Kwa hivyo hilo ombi kwa hatua ya awali wasiwe na wasiwasi, sisi tumekubali kufanya huo munakasha. Ni kitu ambacho tunakitamani kusema ukweli kwa muda mrefu, na lengo letu ni kuwaelimisha Waislamu waliopotezewa muda kwa muda mrefu katika chaka la mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakapotezewa muda wasisomeshwe tauhid, wasisomeshwe sunna, kwa jina tu sisi ni wapenzi wa Mtume, basi ikatosha kuwaachia katika ujinga. Dini hawawasomeshi, hawawaambii mambo ya shirki, hawawaambii mambo ya bid'a. Nini tatizo? Vipenzi vya Mtume. Ukifika mfunguo sita, twendeni tukamsherehekee Mtume. Basi hawa Waislamu tunawaonea huruma hawa. Kwa hivyo tunataka yawekwe mambo kama haya ya watu kufahamishana, ili Waislamu kama hawa wapate kujua dini yao na wapate kujua kwamba hapa kwenye ubwabwa wa maulidi hapa hamna kitu mapenzi ya Mtume. Mapenzi ya Mtume ya kweli ni mtu kufunga virago vyake akakaa pahala akazisoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akazifanyia kazi. Kuna haja gani ya watu kufanya mambo ya bid'a hali ya kuwa sunna za Mtume hawazijui? Si ilikuwa kwanza wasome mpaka wazimalize, kisha kama kweli ndo wana hamu ya kufanya ibada ndo waingie katika mambo ya bid'a. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu wamepoteza muda mrefu. Kwa hivyo nasema kwamba itakapofika barua tutaijibu insha Allahu taala, tutataja masharti yetu ambayo tunataka munakasha huo ufanyike vipi. Na mimi nimependa na nimefurahi kwamba ametamka kwamba mada nichague mimi ya munakasha. Hili jambo zuri sana.
Wewe utachagua mada yoyote ambayo utahitaji wewe isimamishwe. Mada, narejea, nitakupa nafasi ya kuandaa mada yoyote ambayo wewe utaona hii uko nayo tayari, una uzoefu nayo, uweze kuisimamisha.
Na mimi nimtoe wasiwasi, mimi napendelea munakasha uwe na maudhui tofauti tofauti insha Allahu taala, lakini maudhui ya kwanza ni hii ambayo ameitifua Muhammad Al-Hatimi.
Mimi nataka nikuonyeshe, na tena nataka hizi cameraman hawa ambao wako hapa mnaorekodi, munirekodi vizuri sana, nataka ujumbe ufike Zanzibar. Watabashara tuhushu almashariki walmagharibi wadawabuha albahariya. Angalia saj'i ambazo ziko katika Barzanji. Hakuna kitu chaitwa saji, kitu katika Barzanji haziitwi ubeti shekhe. Ukiona vitu vinaelea ujue vimeundwa. Ukiona vitu vaelea vimeundwa. Wewe umkosoe mwenye Barzanji, wewe ni nani?
Lakini maudhui ya kwanza ni hii ambayo ameitifua Muhammad Al-Hatimi pale alipokuja kujifanya kutaka kumtetea Jaafar al-Barzanji aliyewaandikia watu kitabu cha Maulidi kikaonekana ni kitabu kikubwa ulimwenguni. Ikifika siku za Maulidi, Jaafar al-Barzanji. Hii mada hii ya kwamba huyu bwana ameleta maneno ya kishirikina na humu ndani amemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo wa hali ya juu katika hicho kitabu chake cha Barzanji, ndiyo mada ya kwanza. Sisi tutathibitisha ushirikina, uongo uliomo katika Barzanji, kisha yeye atakuwa anapinga mbele za watu kwamba huu si uongo, ushahidi wake ni huu, huu si ushirikina, ushahidi wake ni huu. Hii ni mada ya kwanza kabisa, wala asiwe na wasiwasi. Kisha kama kutoka kuna mada nyingine, insha Allah tutaweka mapendekezo yetu wakati huo tutakapoijibu hiyo barua endapo itakapotufikia. Kadhalika, katika mambo muhimu sana ya kuzingatia ni kwenye namna ya kuupeleka munakasha huu. Nimeona katika mazungumzo yake ametaja kwamba munakasha uwe unajengewa hoja kwenye Qur'ani na Sunna. Wallahi nimecheka na nimeshangaa sana.
Nitakupa nafasi tena ya kuweza kujenga hoja. Ujenge hoja kwa muda hata dakika 30, hoja yako jenga utakavyoweza. Hoja yako msingi wake mkubwa iwe ni Qur'ani na Sunna. Tukae katika msingi mkuu Qur'ani na Sunna kabla ya kwenda kwenye vitu vingine.
Hili ni jambo la maajabu, ni jambo la vichekesho. Kwanza hii nukta hii kwamba munakasha, hoja zijengwe kwenye Qur'an na Sunna. Sunna ziko wapi katika maisha yako? Sunna ziko wapi katika ibada zako mpaka useme nataka hoja zijengwe kwenye Qur'ani na Sunna? Lakini kiuhalisia ukitizama ndani unakuta kwamba pana udhaifu wa hoja hii, au pia pana kitu kinakwepwa katika hoja hii. Hoja ya kusema kwamba ijengwe hoja katika munakasha kwa kutumia Qur'an na kwa kutumia Sunna kabla ya kuelekea kwenye vitu vingine. Mtu akisikia anaweza kaona yes, hapa pana hoja.
Nitakupa nafasi tena ya kuweza kujenga hoja. Ujenge hoja kwa muda hata dakika 30, hoja yako jenga utakavyoweza. Hoja yako msingi wake mkubwa iwe ni Qur'ani na Sunna. Tukae katika msingi mkuu Qur'ani na Sunna kabla ya kwenda kwenye vitu vingine.
Mtu akisikia anaweza kaona yes, hapa pana hoja, lakini kiuhalisia kuna kitu kinakwepwa. Na mambo yanavyotakiwa kuwa ni kwamba munakasha unatakiwa ufanyike kwa kutumia Qur'ani sawa kabisa, na kwa kutumia sunna sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio sunna ukiweka sunna kama sunna, wewe una zako alafu unamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni sunna Bwana Mtume, hiyo ni yako wewe. Barzanji naye ana zake, kamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni zake yeye, sio zilizotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hoja zitajengwa katika munakasha huu tunavyotaka sisi, na tutaandika kwenye hiyo barua ambayo tutajibu insha Allah. Tunataka munakasha utakaojengewa hoja kwa kupitia Qur'ani na kupitia sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio sunna yoyote, yani hadithi yoyote, sunna sahihi iliyothibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Lazima kuje maneno ya wanavyuoni yatakayosherehesha hiyo aya ya Qur'ani uliyoitaja na hiyo hadithi itakayotajwa. Lazima kuwe kuna maneno ya sahaba au maulama waliotangulia katika maimamu wamefahamu vipi. Isije ikawa inatolewa aya kisha mimi natumia ufahamu wangu, na inatolewa aya yeye au wao wanatumia ufahamu wao. La, fahamu zetu tuziweke pembeni, vitabu ndiyo viwe vinazungumza. Kwa hivyo mtu asije akababaika na haya maneno ya kwamba hoja ijengwe kwenye Qur'ani na Sunna. Kuna kitu anakikwepa hawa, kwa sababu hawa wana tabia ya kutumia aya wanavyotaka wao, hadithi wanavyotaka wao. Kwa hivyo akileta hoja ataka Qur'an na Sunna, usifikiri kwamba anapenda sunna kweli. Toka wapi sufi mpiga ramli akawa anapenda sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Toka wapi sufi kuburi akawa anapenda sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Toka wapi Shia akawa anapenda sunna za Bwana Mtume? Kwa hiyo asije kukudanganya kwamba anataka Qur'ani na sunna, kuna kitu anakikwepa. Sunna zatakiwa ziwe sunna sahihi, kisha lazima zije zitiliwe nguvu na maneno yanayotegemewa kutoka kwa wanavyuoni wenye kutegemewa waliosherehesha aya hiyo na kusherehesha hadithi hiyo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo tutayaandika humo kwenye hiyo barua tutakayowajibu endapo barua yao itatufikia. Taban kutakuwa kuna mambo mengi, lazima tutaje yale tunayoyataka katika kudhibiti vurugu lisije likatokea katika munakasha, maanake hawa watu wana vurugu sana. Kadhalika vile vile kudhibiti hoja za kielimu zijengwe vipi, zijibiwe vipi. Hatutaki vurugu, tunataka kufanya munakasha wenye heshima, kwa sababu tunalenga kufahamisha watu. Kila mwenye kufahamu hii lugha ya Kiswahili tunazungumza ulimwenguni, akisikia aelewe hasa hapa pamejengwa hoja na maulidi si dini. Tunataka hivyo sisi aelewe. Kwa maana hiyo tunataka tuudhibiti munakasha vile ambavyo utakwenda. Na hayo hapa nataja tu juu juu ili kuzungumza tu hili jambo kwamba limenifika na watu watulize nafsi zao kwamba mimi nimelikubali jambo la munakasha. Lakini bila shaka tutajibu ndani ya barua endapo itatufikia barua hiyo kile tunachokitaka, na wao watajibu mpaka tutakubaliana, kisha tutatangaza tarehe na siku ya munakasha. Nimependa pia vile vile alipozungumza kuhusiana na nichague pahala patakapofanyika munakasha huo, lakini akaweka sharti kwamba pahala pawe ni open place, pahala pawazi, pahala palipokuwa na uhuru.
Natoa nafasi ya kwamba siku ya munakasha kwanza uchague mahala popote ambapo utaona hapa panafaa, iwe ni bara Dar es Salaam, iwe ni Zanzibar, popote utapoamua wewe, nakupa khiari, mimi niko tayari.
Nami namwambia asiwe na wasiwasi wowote, ila mimi nina mapendekezo makubwa kuliko hivyo anavyofikiria yeye. Mapendekezo yangu, kabla hatujasoma barua yako na tukaikalia kikao na wanaohusika wakatoa rai zao, mimi kama kiongozi wao, mapendekezo yangu tusifanye munakasha mmoja, kwa sababu munakasha mmoja hautotosha kuwaelimisha watu katika maudhui tofauti tofauti. Nitapendelea tufanye munakasha mmoja, mada iwe moja kwenye nchi fulani. Mathalan, tunakaa Tanzania bara, tunafanya munakasha kwenye mada fulani. Tunaondoka Tanzania bara, tunakwenda Zanzibar, Tanzania visiwani, tunafanya munakasha kwenye mada nyingine ambayo sio ile mada ya jana. Kisha tunatoka Zanzibar tunakwenda Kenya, tunafanya munakasha kwenye mada nyingine zisizokuwa zile mbili. Kisha tunatoka Kenya tunakwenda Burundi. Tutachagua kama nchi 3, 4, 5. Kama hakuna wafadhili wa kufadhili, tukitangaza tu, mimi naamini Waislamu watachangia na munakasha utafanyika pahala popote pale. Hilo jambo mimi naamini linawezekana. Kama hatotokezea mtu mmoja akasema mimi nafadhili hizo safari, mashehe nendeni mkafanye munakasha, la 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 la. Basi tutawaambia tu Waislamu, tumeni kwenye account number fulani, watachangia, tutakwenda kufanya munakasha kwenye nchi tofauti tofauti, kwa sababu malengo yetu ni umma wa Kiislamu. Malengo yetu sio sisi tunaojadiliana. Malengo yetu jamii itakayotuzunguka kwenye munakasha ielewe ni nani mwenye dini sahihi na ni nani mwenye dini ya ubabaishaji. Kwa hivyo nimtoe wasiwasi.
Kwamba labda munakasha utafanyika msikitini. Hatutofanya munakasha msikitini pahala padogo padogo, tutafanya munakasha kwenye maeneo ya wazi, maeneo yatakayokusanya Waislamu wengi, na mapendeleo yangu mimi, kwa sababu nina hamu ya kuwafahamisha watu kupitia yeye. Nataka nimfanye kuwa ni ubao, tena ubao wenyewe ni whiteboard ambao unaandika vizuri, unafuta vizuri, ukishakujaa nafuta naandika tena. Nimfanye kuwa ubao Waislamu waelewe kwamba wamepotezewa muda mrefu sana katika jangwa la usufi, katika jangwa la maulidi, kwa kigezo au kwa madai ya kwamba eti wapenzi wa Mtume Muhammad. Tunataka tuwafahamishe watu wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakuwa vipi. Kwa hivyo hii ni mtoe wasiwasi kwamba pahala gani tutaufanya huo munakasha. Kwa kweli sisi tumelenga malengo makubwa zaidi katika kufanya munakasha huu, na tutapendelea vile vile uwe ni munakasha shamila, ni munakasha ambao utajumuisha mashehe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Naamini watakuwa na mashehe wao katika watu wa tarika na watu wa maulidi. Tutapendelea, narudia tena, haya nayazungumza tu, lakini tutayaandika official katika barua. Endapo barua ikitufikia hiyo barua yake, na sisi tutajibu, kisha tutatoa watu wetu, wajumbe wetu wakakae na wajumbe wao wajadiliane mpaka ifikie pahala sasa tumekubaliana haya ndiyo masharti, vigezo vya kuzingatiwa katika munakasha. Haya ninayozungumza mimi hapa just kuzungumza katika mazungumzo ya awali, mazungumzo ya mwanzo. Tutapendelea pawepo na mashehe kadhaa ambao watakuwa wanaupa nguvu munakasha ule. Usiwe ni munakasha wa Muhammad na fulani, la, ni munakasha wa kuwepo watu kutoka kwao na wa kuwepo watu kutoka kwetu. Hata kama mwenye kutoa mada nitakuwa ni mimi, na kwa upande wao mwenye kutoa mada atakuwa ni yeye, lakini wakuweko mashehe watakaolipa nguvu hilo jambo, na ambao wakati wa kujenga hoja wachangie, wakati wa kujibu hoja wachangie, kwa sababu mimi kama mimi ni kiumbe dhaifu, wakati mwingine inawezekana likaulizwa swali nikawa silijui, mashehe zetu wakalijibu, kwa sababu lengo sio mimi. Mimi inawezekana nikaulizwa kitu kwenye munakasha nikawa sikijui, lakini pengine kuna shekhe pembeni akaupa faida umma. Lengo sio mimi nionekane sijui niaibike mbele za watu, la, lengo ni watu waelimike, wale waliokuja kuhudhuria. La vile vile naweza mimi nikajenga swali nikauliza upande wa pili, ikawa kule hakuna anayeweza kujibu, lakini katika mashekhe waliohudhuria basi akaweko mmoja akasema mimi nitatoa jawabu. Lengo ni wale watu waliokuweko wasikilize maswali yanavyojengwa na yanavyojibiwa na hoja zinavyojengwa na kujibiwa. Natamani tuufanye munakasha huu haraka sana, lakini nitaomba aliyetaka huu munakasha au waliotaka huu munakasha wanipe muda mchache mpaka nirudi safari. Hivi sasa niko katika maandalizi ya kuandaa safari, na safari yangu insha Allah itakuwa ni refu. Nitatoka nje ya nchi mwezi wa Ramadhani wote mpaka baada ya Idi ndio nitarudi katika nchi yangu ya Tanzania. Kwa hivyo katika kipindi hichi chote sitokuwa na muda wa kushughulikia mambo ya minakasha na hivi na vile. Takuwa na maandalizi ya hiyo ziara, kwa sababu ni ziara ya kidawa. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala tutie ikhlas na awanufaishe watu huko tunako kwenda. Kwa hivyo nitamuomba, natamani sana huu munakasha uwe wa haraka na uwe munakasha mkubwa wa kimataifa utakaokusanya watu wengi na wasomi wengi, zikajengwa hoja, zikajibiwa hoja katika munakasha huo. Hata kama mzungumzaji mkuu nitakuwa mimi na mzungumzaji mkuu atakuwa yeye, hilo sio tatizo, lakini mashehe wa kuwepo ili waje wawape watu elimu kwa kile ambacho wao mashehe wataweza kuchangia watakachowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati huo wa munakasha. Kwa hivyo mwisho wa yote napenda kusema ya kwamba mimi nimekubali, hilo ni jambo zuri, ni jambo la kheri, tumelipenda, tumelikubali. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atie taufiki na ajalie kila la kheri. Kila ndugu yangu Muislam aliyekuwa na hamu na shauku kutaka kusikia nitasema nini kuhusiana huu munakasha, naomba atulize nafsi yake na akinai ya kwamba munakasha tutaufanya kama ambavyo tutakubaliana kuufanya munakasha huo kwa hoja za kielimu kupitia Qur'an na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na maneno yanayotegemewa kwa wanavyuoni wenye kutegemewa, yanayosherehesha Qur'ani na yanayosherehesha hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kutumia rai yangu au rai ya mpinzani wangu. Tunataka hoja zijengeke katika misingi mikuu mitatu hii. Hatutaki ubabaishaji, akaja mtu akatuletea hadithi Kumbe hadithi hiyo ni ya uongo au hadithi hiyo ni dhaifu. Kwenye mjadala huu tunaokwenda nao, mjadala wa kielimu, tunataka ijengwe hadithi sahihi peke yake ndiyo itakayotumika katika munakasha huu na katika hizo mada ambazo tutazipanga kujadiliana insha Allahu taala. Kwa hivyo kwa kufikia hapa nitasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufik katika hili jambo tunalokusudia kuliendea, na Allah ajalie iwe ni sababu sisi, iwe ni sababu ya kuongoza ndugu zetu kutoka katika mabonde ya bid'a, kutoka katika mabonde ya shirki, kutoka katika mabonde ya kupiga ramli, kutoka katika mabonde ya kuabudia makaburi, waje katika tauhid, wampokeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, waje katika sunna, wamwabudie Allah kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waishi katika mipaka ile walioishi as-salafu salih. Hili ndilo lengo letu, na likitimia hilo katika munakasha huo tutamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, natumai itakuwa tumeelewana vizuri. Wajazakumullahu khairan.